Kilomita 7 kutoka junction ya Momera mpaka kufika hapa hifadhi ya taifa Arusha, na kilomita 30 kutoka katikati ya jiji la Arusha mpaka kufika hapa katika hifadhi ya taifa Arusha. Ni msimu wa sikukuu za Pasaka na Eid el-Fitri.
Tunawahakikishia Watanzania especially kutoka miji ya jirani kama Arusha na Moshi kwamba tumejiandaa kuwapokea Watanzania wengi zaidi kwa msimu wa sikukuu, lakini licha ya kwamba wao wanaweza kuja kama private au kuja na magari yao, lakini pia sisi tumeandaa package ambayo ni trip ambayo ni nzuri sana. Tumeandaa package kwa kushirikiana na mdau wa Kesha Shuttle ambaye ameweka kituo hadi hivi sasa anaweka kituo Arusha, eneo la Mnara wa Mwenge pale, lakini pia ukienda Moshi tuko pale Fresh Coach.
Pamoja na aina mbalimbali za utalii ambao hupatikana katika eneo hili la hifadhi ya taifa Arusha, uwepo wa mnyama mbega ambaye uzuri wake umetajwa ulimponza sehemu fulani fulani umeipamba hifadhi hii na shime kwa Tanzania kutumia muda huu wa mapumziko ya sikukuu hizi za Pasaka pamoja na Eid el-Fitri kufika hapa kwa dhana ya utalii wa ndani.
Kwa kweli kwa hifadhi yetu ina utofauti mkubwa. Kwanza upatikanaji wa mnyama jamii ya mbega. Nadhani wengi wanamjua mbega. Watu wengi wanasema mbega aliponzwa kwa uzuri wake kwa sababu ya ile muonekano alionao, I mean rangi nyeusi na nyeupe, akiwa anaruka kutoka tawi moja kwenda jingine, basi anakuwa anaweka rangi moja nzuri sana. Kwa hiyo ni kivutio kikubwa sana, lakini pia uwepo wa ule mti mkubwa, kama umeshasikia ule mti wa fig tree ambao tunasema ni mkuyo, yaani kwamba mkuyo ambao ni mkubwa, katikati una tundu kubwa, magari pia yanaweza kupita. Kwa hiyo ni vivutio ambavyo viko unique, nadhani katika hifadhi nyingine huwezi kuwaona.
Mtanzania usikose kufika katika hifadhi ya taifa Arusha ukumuona mbega ambaye uzuri wake ulimponza, na kilichomponza ndio hiki kwamba wanyama wengine huvutiwa naye tu na kumfanyia yale ambayo huwa yanamkuta.
Sehemu nzuri ya hiking kwa wageni na hata pia Watanzania mnakaribishwa kuja kufanya short hiking, kupanda mlima. Ni mlima wa pili kwa urefu hapa Tanzania ambao unakuwa na mazingira mazuri, inakuwa na hali ya hewa nzuri kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo hata hichi kipindi ambacho tunaelekea, kipindi cha Pasaka na Eid el-Fitri, tunawakaribisha si wazungu tu, hata Watanzania mnakaribishwa ndani.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.